Huu ni uzinduzi wa bodi ya Chuo cha Taifa cha Sukari ukiongozwa na Waziri Bashe ambaye anaagiza chuo hicho kuwa kituo cha umahiri cha kufanikisha mageuzi ya viwanda vya sukari.
Tunaanza safari ya reform ya industrial sugar. Tutataka hivi viwanda vinavyozalisha domestic sugar vigraduate. Sasa tusitazame domestic sugar as a main business, lazima vifanye diversification. Sasa lazima tuwe tuna center of excellence ambayo itashirikiana na research institute ili kuweza kubeba hii dhamira ya nchi. Tutashirikiana pamoja, sawa, wizara na chuo. Dhamira yetu ni kukifanya hichi kuwa ni kituo mahiri cha sukari na miwa.
Uzalishaji wa sukari umeongezeka maradufu ukichagizwa na kuanzishwa kwa kiwanda cha Azam cha Bagamoyo Sugar, huku serikali ikiahidi kukijengea bwawa ili kuongeza uzalishaji zaidi.
Mwaka jana ambao ndo tulikuwa tumezalisha kiasi kikubwa sana cha sukari ilikuwa ni tani 379,000. Lakini kwa mwaka huu msimu ambao tumemaliza hivi karibuni tumezalisha hadi tani 457,000. Ongezeko hili limechangiwa na mambo mengi. Moja, kuna kiwanda kipya kama umesikia cha Bagamoyo Sugar kimeanza uzalishaji ambao kilianza mwezi wa 8 mwaka jana, na chenyewe kimechangia kiasi kikubwa sana kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaongelea viwanda vinne.
Taasisi thinking yetu ni kwamba soon tutakuwa self sufficient wa sukari, na tumeshaweka kwenye budget kwa ajili ya kusupport project ya Bakhresa ile ya lile bwawa linaitwaje? Mandera bwawa la Mandera tutaanza kulijenga ili kudevelop a bigger outgrower scheme.
Mwenyekiti wa bodi ya chuo Dr. Leonard Akwilapo amesema bodi itasimamia chuo kufundisha na kufanya tafiti ili kufikia malengo yaliyowekwa na serikali.
Ni timu ambayo inaweza kufanya kazi vizuri sana kwa mkusanyiko huo. Tuna stadi na taaluma za kutoka katika viwanda. Sisi tutaangalia mambo hayo ya tafiti na ufundishaji. Tunaamini tutafanya kazi vizuri.
Chuo cha Taifa cha Sukari kilichopo Kilombero, Morogoro ndio chuo pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambacho kinafundisha taaluma ya mchakato mzima wa uzalishaji wa sukari. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.